Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Habari za asubuhi.
Mshukuru Mungu aliye juu.
Naona umekuja kutafuta chochote kitu.
Kabisa nimekuja hapa tunywe chai kidogo alafu tuende ibadani. Leo ni siku ya ibada. Leo ni siku ya saba. Leo ni Sabato.
Leo ni Sabato ama ni siku ya sala?
Leo ni siku ya saba ambayo kwa mujibu wa maandiko ni Sabato ya Bwana, yaani siku ya kupumzika ulimwengu wote.
Mbona nasikia wa Sabato siku ya Jumamosi awali wala wafanyi kazi yote?
Hayo ni maneno tu, ili kuweza kupata ushahidi lazima ufuatilie kwenye maandiko, maana Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, tafuteni katika kitabu cha Bwana kasome.
Hebu funua, naona una kitabu hapo. Hebu fungua kidogo.
Nafikiri sasa nina haraka kidogo, maana nimechelewa ibada.
Hata kama haraka mchungaji, lakini wewe mistari unajua kabisa iko kwenye sehemu gani hapo. Ili kuwadhirishia watu ni kweli hichi unachoongea.
Najua iko
Na kitabu ninakiona hiki hapa. Kwani kuna ugumu gani?
Hakuna ugumu, hakuna ugumu kwa sababu kila jambo ni ratiba.
Okay.
Na sasa ratiba ambayo iko sasa ni ya kwenda ibada. Hapa nataka ninywe chai kidogo kisha niende ibada. Lakini kwa kifupi ni hivi. Leo ni siku ya saba ambayo kwa mujibu wa maandiko ukisoma kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Nyewe watumishi wa Mungu pia na nyewe mwoga mnakula. Mimi nilijua labda kwa imani tu mnaweza mkaishi hivyo hivyo.
Hata kwa imani inawezekana kuishi, lakini Mungu anasema mtumie maarifa na akili zenu sawa sawa. Mungu anasema katika maandiko yake matakatifu.
Kwa hiyo ukishapata kifungua kinywa sasa unaenda kwenye ibada.
Sasa baada ya kunywa kupata kifungua kinywa nitaelekea katika ibada.
Ibada wewe kanisa lako ni wapi ama ni unaenda sehemu gani?
Mimi ninasali katika kanisa la SDA, kanisa la Adventista wa Sabato lipo ushirika wa Neema, ni kanisa la Kaliwa.
Okay, kwa majina umesema unaitwa mchungaji nani?
Mimi sio mchungaji actually, kwa sababu ukisema mchungaji ni mtu aliyekabidhiwa watu fulani wa eneo fulani waweze kumchunga, lakini mimi ni mhubiri, ni mwinjilisti,
Mwinjilisti au mhubiri?
ya ni mhubiri. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, kwa majina umesema unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Kelvin wa Leo.
Kelvin wa Leo.
Ndio.
Basi sisi tunakutakia ibada njema kutoka hapa Chinga One Online, nikiripoti kutokea hapa Moshi ni mimi Chinga One Online TV.
Naam.
Asante na uwe na Jumamosi njema.
Nawe pia nakushukuru na nakutakia siku njema, amani iwe nawe.
Karibu sana.
Amen.